Jina naitwa Evalist Shayo, ni mwanafunzi wa Forensic Science katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kozi yetu sisi inahusika na uchunguzi wa uhalifu kwa kutumia sayansi. Tunachunguza matukio mbalimbali kwa kutumia sayansi ili kuweza kutoa majibu sahihi mahakamani. Kozi yetu sisi tulikuwa tupo 30 kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili walikuwa wako 7, lakini jumla tulikuwa tupo 37 na nimekuwa mwanafunzi bora katika muhula wa masomo 2018 2017 2018.
Labda ungeniambia umepata GPA ya ngapi ili Watanzania wajue GPA ambayo umepiga kuwa mmoja kati ya wanafunzi bora kabisa katika masomo hayo ambayo yanahusiana na uchunguzi wa kisayansi.
GPA nimepata GPA ya 4.3 katika somo hili la au kozi hii ya Forensic Science. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Unavyosema forensic science ni kitu gani hasa kwa mtu ambaye afahamu?
Forensic Science ni sayansi ambayo inahusika kwa kupeleleza maeneo ya uhalifu kwa kutumia sayansi. Ndio inamaanisha hivyo. Na maeneo ya uhalifu yanaweza yakawa ni ya ubakaji, ya uvunjaji na mengineyo yote. Kwa hiyo tunakusanya vielelezo na kuweza kutafuta solution kwa kutumia sayansi. Tuna establish links.
Nilikuwa nataka nifahamu, je, mtu anayetakiwa kusoma kozi hii anatakiwa kuwa mtu wa kawaida tu ama lazima aende akasome akafanye mafunzo ya upolisi na vitu vingine?
Hapana, mtu ambaye anasomea hii kozi anakuwa ni mtu wa kawaida ambapo yeye anafanya kazi kwa kushirikiana na polisi ili kutumia sayansi kuweza kufanya uchunguzi wa vile vielelezo ambavyo vimepatikana katika eneo la tukio. Kwa hiyo haimlazimu mtu lazima ajiunge na jeshi au hapana. Mtu anakuwa ni mtu wa kawaida kabisa, anafanya kazi kama mtu wa kawaida ofisini, lakini anashirikiana na polisi katika kupeleleza kesi.
Kwa mfano, swali langu moja nakuleta kwa kwamba ungepewa nafasi ya kuweza kuchunguza tukio la Mo Dewji kutekwa, je, ni vitu gani ambavyo wewe kama msomi ungevifanya pale kisayansi kuweza kuchunguza ile tukio, nani amefanya na imekuwaje?
Asante sana. Kwa tukio kama la Mo alivyotekwa, siwezi kuliongelea kiundani zaidi kwa sababu sijui ni mazingira gani ambayo yeye mwenyewe alitekwa. Lakini kwa kesi kama ile tunaweza tukatumia tire impression kuweza kulifuatilia gari ambalo lilitumika labda kumteka. Then baada ya kupata hilo gari tuna make a dust, tuna make powder ambazo ni dust ambazo zinaonyesha fingerprints ambazo tulimkuta pale na vitu ambavyo alikuwa ameshika. Kwa hiyo tutapata fingerprints ambazo zimepatikana kwenye ile gari na kuestablish link kati ya wale waliomteka na yeye mwenyewe. Lakini pia kwenye kesi kama ya Mo tunaweza tukatumia science moja ambayo inaitwa cyber crime ambayo inahusisha mambo ya uhalifu wa mtandao inahusisha uhalifu wa mtandao ambapo tutaangalia mpaka watu waje kumteka, inamaanisha walikuwa wametumia mawasiliano fulani ili kumfikia. Kwa hiyo tunachunguza, tunaingia kwenye mtandao, tuna accommodate data za mawasiliano, tungeweza kujua kwamba ni wapi ambapo Mo yupo kwa wakati huo. Lakini pia kuna issue ya cottons ambazo tungezipata kwenye gari, tungeweza pia tukazitumia katika kuestablish link. Ndio hivyo.
Aha. Sasa wewe ni kijana mdogo, nini wito wako kwa vijana ambao wapo mtaani au wanasoma sasa hivi kuhusiana na kozi inayosemwa? Je, ina urahisi kiasi gani na ina ugumu kiasi gani kozi ambayo umesomea?
Kozi ya forensic ni kozi nzuri sana kwa sababu ni kozi ambayo inahusisha mambo ya kijamii ambayo yanatokea hususani kwenye swala la uhalifu, kwa sababu uhalifu uko mwingi. Kwa hiyo ni kozi nzuri na inaweza kusaidia jamii ili kusolve matatizo ambayo yanapata jamii. Kwa hiyo ni kozi nzuri.
Ya, naamini katika matokeo uliyoyapata lazima ulifanya research na ulienda field ukufanya kazi. Ndio maana kuna matokeo mazuri sana kuhusiana na ulichokifanya. Je, katika field yako ulifanya kazi gani kuweza kwenye practice kazi yako hii ya masomo ya uchunguzi wa kisayansi?
Katika masomo yetu sisi field tulifanya ya Dar es Salaam, makao makuu ya polisi, na pia tulifanya kwa mkemia mkuu wa serikali Ambapo tulijifunza vitu vingi, kazi mbalimbali ambazo forensic kama forensic tunakuwa tunazifanya.
Vipi wakati uko field, ugumu wa kazi uliuonaje hasa kwenye kazi yako unayofanya?
Kiukweli kazi mimi niliipenda, kwa hiyo siwezi kusema kwamba niliona ugumu. Ni nzuri na namshukuru Mungu kwa kweli, ni nzuri, niliipenda na kazi tulifanya nyingi, nyingine sio rahisi kuzisema kwa wananchi kwa sababu zipo kiundani zaidi, kwa hiyo hatutaweza kuziexpose, lakini kazi ni nzuri, ni nyingi ambazo zinatendeka. Labda ni waase tu watu wasipende kujihusisha katika masuala ya uhalifu, hasa uhalifu wa mitandao, kwa sababu wengi wanakuwa hawana elimu ya kutosha jinsi ya kutumia mitandao. Mwisho wa siku wanajikuta wamejiingiza kwenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni kozi nzuri, ni masomo mazuri, mimi namshukuru Mungu kwa kweli.